Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Glory. Kwa wale ambao ni juu, jina langu naitwa Glory. Karibuni sana katika channel yangu ya Hapa Nilipo. Ooh. Okay, the sun is shining. Jamani, leo kuna baridi. Naona fall imeshaingia. Kishafika Oktoba baridi inaanza, kuna upepo, baridi na vitu namna hiyo. So leo nimekuja, kuna kitu kimetokea. Eh? Nilikuwa na asubuhi nilivyoamka nilikuwa nasema leo siku nzuri, nataka nienda nikakimbie. Nimejiweka mwenyewe tayari kuna kukimbia, kufanya mazoezi. Bwana, wakati nakuja natoka, si nikajifungia mlango. So milango ya huku usipofungua vizuri, kuna kile kidude cha kulock kile akikufunguka vizuri mpaka mwisho. So kikawa kime nini, kime kama kime, nitaonyesha jinsi ilivyo, yani kikawa hakijafunguka vizuri. So nilivyotoka nje sikuweza kurudi ndani, unaona. Kwa hiyo nimekuja kutengeneza funguo, afu nataka nionyeshe jinsi ninavyotengeneza funguo faster faster. Ila nimekutana na hizi nyumba. Hebu zioneni hizi nyumba, hizi hapa jamani. Sasa hivi nyumba zilivyo bei, yani expensive. Si mtu ana nini anachukua hiki, nishaonaga mtu anafanya anachukua hiki alafu ana kimodo. Hebu kwanza hii nyumba hizi ni shed, watu huwa wanaekaga mara nyingi tools, zile tools za kufanyia kazi nyumbani, unajua workshop. Nitaonyesha hapo kama nikipata sample unaonyesha, ila watu wengine wanachukua hiki wanaishi, unaweka hapo nani dirisha kubwa, unaweka dirisha kubwa hapa Unaona mpaka ina kidirisha, alafu unaweka AC, unaishi kabisa. Kuna watu wanaishi huku wanaweka nani zile kitanda kidogo hapo Unaishi kabisa, unafunga nyumba yako, kished kizuri kabisa. Hiki kingine hiki hapa $2,000 starting price, 8 by 10 au okay, unaona na hiki kilivyo ndani. Watu huwa wanatengenezaga vizuri hiki wanaishi. Nimeona kuna mzazi nyumbani kwake nyuma uani amemtengenezea kitu kama hiki mwanake ili awe anaishi nyumbani ili asipate shida ya rent. Unajua rent ni very expensive eh? Kwa hiyo ukitengeneza hiki, ukiweka dirisha hapa, unaweka dirisha kubwa hapa au unaweka afu una nani, tengeneza na connections za AC, mtu anaishi kabisa humu ndani. Anyway, tuone hiki $2,000, kile sijui shilingi ngapi. Hiki hapa jingine, hii inaanzia $4,000. Unaona kama hii exactly. Sasa unaona hii mtu amejenga nyumba kabisa unaweka vimaua just like small tiny house. Hii inaanzia $4,000 starting price wamesema. Hii si nyumba, unaona vidirisha. Niambie mtu aweze akaishi huku jamani. Ngoja niingie ndani. Unaona ilivyo? Niambie mtu hawezi kuishi humu ndani jamani. Unaweka dirisha hapo, unaweka dirisha jingine hapa.
Alafu ya madirisha mawili nadhani makubwa yanatosha. Unaweka kitanda hapa, kitanda kidogo tu, eh? Alafu unaweka kiti, wengine unawekaga bathroom au bathroom unafanya nje. Mungu wangu. Oh, excuse me. Okay. You see? Kwa hiyo nyumba kabisa hii jamani. Hii inaanzia shilingi ngapi? Dola 4,000. Oh, let's see, dola 5,000 maybe. Or for something. I don't know. Okay. Kwa sababu una tax na everything mwenzangu. Unaweza kaa mpaka dola 5,000. Unaona? Yaani hii ni nyumba kabisa. Eh? Nyumba nyingine hii hapa. Hii ina dola 6,000. Unaona? Tough shed. Yaani hii ndo kubwa. Eh? Mungu wangu. Unaona? Hii unaweza ukaweka hata double decker. Unajua zile nani kitanda kinakuwa hapa chini alafu unajengea kingine cha juu. Unakuwa like unapanda kingazi hivi. Unatengeneza like nani hapo, I don't know. Yaani nina vision lakini sijui kama mnaielewa. Hapa unaweka kile kitanda floating bed. Unajua floating bed ile ambayo ina nani juu, unaweka nani madirisha mawili, eh? Unaweza taka kutengeneza choo humu ndani. Eh? Unaona, unaweka TV, unaweka kidani kidogo. Nitawekea kivideo hapa. Kuna mtu amefanya kitu cha namna hii. Eh? Yaani nakwambia kutengeneza kwa dola 6,000 unapata nyumba. Unaweka nyumba kama una uwanja mkubwa dola 6,000. Okay, let's get another one. Hapa dola 4,000. Oh, this is really cute. Hebu tuingie ndani tuone. Ehe, unaona kitu nilichokuwa nawaambia floating bed ni kama hiki. Unatengeneza ngazi hapo, eh? Unakuwa unaona unalala juu. Alafu huku chini ndo nani sitting room, eh? Unaweka sehemu ya choo, kuna zile portable nani bathroom kidogo tu unakiweka hapo. Jamani, si nyumba tayari hii tayari. Oh my God, sehemu ya ventilation hapo. Tena ventilation ziko nne. Ventilation hizi hapa za kutoa hewa nje na ndani. Ona kule juu kulivyo. Oh, this is really nice. Okay. Eh? Ona, ngoja niwape nani ya nje kabisa ili upate view hiki kinyumba kilivyo. This is really nice. Okay, nyumba nyingine hii hapa. Hii inaonekana kama storage. Eh. Hii ni kama storage, lakini unaweza ukaifanya iwe nyumba. Kwenye wale watu wenye maviwanja makubwa, unaweka kitu kama hiki. Hey, what is this again? Hii, would you be prepared when tonight? Hii eti matajiri huku Marekani wananunua kitu kama hiki, eh? Wananunua kitu kama hiki alafu wanakichimbia shimo. Like kama unataka kujenga nyumba yako, wanajenga, wanachimba shimo kubwa, eh? Alafu hiki hapa kinaingia ndani, eh? Kishaingia ndani, eti siku tornado ikitokea, wewe na familia yako mkiingia humu ndani, hapa imeandikwa will you be prepared when a tornado strike, eh? Kwa hiyo unatakiwa ununue hii ili wewe na familia yako muwe safe. Ina internet, unasema eti, no. Anyway, so yeah. Hebu jamani tufungue. How do we open this? So how are we gonna be able to see? Ndo inakuja na hii au generator. Kwa hiyo na familia yako mnakuwa safe. Hii wananunuaga matajiri tu hii. Eh? In case nani ikitokea ile sijui wanasemaga sijui I don't know, some stuff about siku za mwisho, eti siku za mwisho zikitokea wewe na familia yako mnaingia humu ndani. Afu mnakuwa safe. Sijui kwa nini haifunguki? What happened? Ngoja kwanza. Anyway, ili dude halifunguki, so that's fine. Kwa natamani kweli nione ndani, na sijui watu wangapi wanaweza kuingia humu ndani au sijui. Eh? I don't know. I think the whole family. Oh, 4 to 16 capacity. 16 people kwenye hili kitu. Au ni hiyo ya juu, ya chini, hizi mbili.
Baba hiyo. Afu hii. Anyway. Bye. Okay. Oh, hii nyumba. Oh, hii ndo ile niliyosema garage. Ndani ndo kuko hivi. Sijui kama mnaona lakini ina mlango. Oh. Wamefunga mlango. Unaona? Hii si nyumba kabisa jamani. Eh? Hii dola 6,000. Hii ina dirisha pale. I think hapa huwezi kuweka dirisha. I think hapa ukiweka kitanda. Lakini unaweza kuwa kuna dirisha afu kuna kitanda kwa nani kwa ndani. Mimi napenda dirisha, hewa, hewa, light. Eh? Hebu nyingine, nione nyumba nyingine za huku ndani. Ona nyingine. Hizi ni kama zile nyingine tu. They're the same. Anyway, nimependa hii. Hii ilipo realistic kabisa, unapata view, unapata idea nayokwambia. Eh? Unaweka mlango hapo, unaweka madirisha, unaweka ile floating bed, unaweka small bathroom. Eh? Ushapata nyumba yako. Sio mambo ya kulipa sijui shilingi ngapi nyumba. Ah, nyumba huko expensive. Eh? Eh? Na huku nyumba unalipia miaka. Eh? Miaka 30 unalipia nyumba. Ka. Anyway, so twende tukatafuta kilichotuleta huku, tutengeneza funguo. Okay. Jamani, si nimekutana na hii kitu tena. Kweli Halloween jamani imeshaanza. Yaani mpaka huu kwembo na naona hii ni mashine ya kutengeneza funguo. Okay, so we are going to insert cash.
You got to put the key first.
Oh, you have to put the key first.
Yes, yes. You never want to pay first.
Okay.
Yeah.
Okay, so tunaweka key like this, right?
Hold.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Your key has been clamped. You can let go of your key for now.
Okay.
Please do not remove your key until prompted.
Thank you all. Have a good day.
Natengeneza funguo faster faster.
That's going to ask you a lot of questions.
Oh yeah, okay.
Your key has been successfully scanned.
Okay.
Please do not remove your key until prompted. Please select your desired keys.
So now you, oh, that's $6.
Okay. Oh no. I'll just get the $5.
Oh yeah, there you go. There's one.
$5. Okay. Continue.
Would you like to take advantage of this special offer?
What offer? Free base. Continue check. Free base. Okay.
Please select your desired keys.
You go down there to get her lunch. She needs to go to lunch, yeah.
I just chose this.
I know, right?
I know.
Oh.
Oh, it means two? No. Oh, yeah. Continue.
Would you like to take advantage of this special offer?
No, we don't want no offer.
Let's see what it says. Promotional price. Minute.
Free. To continue checkout.
Please select your form of payment.
Cash. But it says,
I know. That's what I'm...
okay, so maybe, okay, 5. Then I'll,
Hold on, we have to push cash first.
cash.
Please insert bills in the cash slot.
Oh, $5.
Oh, Coco, $5.
So we're good.
Good job. Good job. Okay.
Because I'm like, how are we supposed to do this?
Thank you for your payment.
The 48 cents.
Would you like an electronic receipt?
No, thank you. I just want the normal receipt.
Please wait while we duplicate your new keys.
Okay.
Okay, thank you.
You should be okay. Yeah.
Okay. You're so nice.
Would you like to send a coupon to friends or family?
Okay, send a coupon. No, we don't want no coupon, okay? Any key, $1 off. Yes, send coupon. To where? I don't want no coupon.
Send a friend a $1 off coupon by entering their email below.
No, thank you. No, no, thank you. Okay. Unaona mashine yenyewe hizo hapo ndo funguo ambazo zinaenda kutengenezwa.
Unachagua rangi nini unaweka. Jamani, watu wanajua biashara, eh? Yaani mtu alipata idea akasema, jamani, mbona mtu unakuwa na boring nani funguo ambaye haina mapicha picha kuwekea picha. Unaona ile pale kama ya kimbwa kika, ile pale cat, ile pale skeleton, sijui pumpkin nini, Hello Kitty. Kama unataka ya majani majani, kuna pink, kuna gold, eh? Kwa hiyo unachagua, kuna blue, kuna American flag, eh? Hapo nakutengenezea. Haya jamani, funguo wangu hapa,
Don't run off without your keys. Please remove your keys and rest safe without accurately steering key.
funguo wangu hapa umeshamalizika, yaani ni balaa na nusu. Kwa hiyo nachukua funguo wangu la zamani, eh? Yaani mashine nzuri sana jamani, kwa wale ambao tunapoteza poteza funguo bongo, jamani, mtu basi aje na mashine kama hii, eh? Au basi huku hapa nilipo tuchange tununue funguo nani mashine kama hii, alafu tutakuwa tunapata nani, tunapata nini, tukipata faida tunagawana jamani, eh? Idea ya kazi, eh? Jamani, video yangu inaishia hapa kwa leo kwenye hii mashine. Nimesha hapa idea ya kazi ya kutafuta mashine, tununue mashine kama hii tugawane faida. Itatusaidia sana kwa sababu kila mtu anatumia funguo huku duniani. Asanteni sana, bye. Msisahau ku like, share na kusubscribe. Bye.